Watu wengi ambao wanaogopa kuchukua hatua kwenye maisha yao ya kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza progress au vikaleta mafanikio kwenye maisha yao, wanahofia kuyafanya kwa sababu ya kuogopa watu. Unaogopa kufanya kitu kwa sababu ya kusema watu watanionaje, watu watanifikiriaje, watu sijui itakuwaje, ndugu zangu wataniona sijui nini. Unaendelea kuishi maisha ya kichokola. Just imagine leo hii tukisema nani ana akili kati yako wewe na Pipitida, tutasema nani ana akili? Haya, Pipitida kajenga, wewe una lolote. Kawajengea wazazi wake nyumbani na sasa hivi amejenga nyumba yake ya kuishi na anajichetua, akajitoa nati. Yaani sio kwamba eti watu hawamsemi vibaya, sio kwamba eti watu hawamchukulii wanavyomchukulia. Yeye kaamua watu wamchukulie wanavyomchukulia, lakini yeye anafanya vitu kusurvive, anafanya vitu kwa ajili ya maisha yake. Sishabikii mambo anayoyafanya, lakini hata mimi binafsi huwa naendaga kuangalia video zake. Kwa hiyo hata mimi naweza nikawa huenda ni mmoja kati ya watu niliochangia yeye kujenga nyumba, kwa sababu unaweza kukuta vitu ambavyo anavifanya Pipitida kwa wife sivipati, na kuna wanaume wengi wako hapa mjini, unakuta vile vitu ambavyo Pipitida anavifanya mtandaoni wake zao hawafanyi nyumbani, kwa hiyo wanakuwa more attractive na Pipitida kuangalia video zake. Kwa hiyo by the way, usiogope kufanya kitu eti kwa kuhofia watu watakuonaje. Mimi tangu nilivyokata mshipa wa aibu ndipo nilipoanza kufanikiwa. Mimi siogopi chochote, simuogopi yoyote na sina aibu ya kitu chochote. Mimi mtu leo hii akisema anaenda ananizalilisha kwa kuongea habari zangu mbaya, ndo anazidi kunipaisha na kunifanya niendelee kuongelewa na kuonekana kila siku. Kwa hiyo mimi habari mbaya kwangu ni nzuri na habari nzuri kwangu ni, yani hakuna namna unaweza ukanishake kwa sababu mimi napenda, yani the way watu wanavyozidi kuniongelea nazidi kupenda. Wewe umeendelea kukalisha 1200 zako hapo, unahofia watu watakuonaje. Haya, Pipitida tumemuona kwamba labda yeye ni muuni au vipi, lakini kajenga, kawajengea wazazi wake. Haya, kuna wewe sasa una lolote. Alafu kuna mimi ambaye natukanwa kila siku. Oh, Freemason wewe. Oh, Illuminati. Oh, sijui nini. Haya, Pipitida lakini kajenga. Sijasema wote mkafanya kama alivyofanya Pipitida, kwa sababu nawajua huwa mnapendaga kuiga kila kitu. Tengeneza kitu chako unique. Pipitida kajenga kule. By the way, usitoke kwenye topic. Wewe endelea kuogopa watu watakuonaje, lakini Pipitida kajenga, anaishi kwenye nyumba yake na kajengea wazazi wake. Na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Saudina. Nani yule anajititwaga mwenye makalio yule nani? Yule ambaye anauzaga dawa za makalio, sijui anauza dawa za nguvu za kiume. Nani? Rafiki yake Pipitida na yeye. Aha, kuna rafiki yangu mwingine naye anaitwa Amina. Huko mtandaoni yeye kajichetua muda mrefu, anauza dawa za nguvu za kiume, sio anauza dawa za makalio, sio anauza dawa. Yaani kajichetua lakini kajenga na ameolewa, anauza mpaka dawa sijui za limbwata sijui. Kajichetua. Sasa wewe endelea kuhofia eti watu watakuonaje, alafu unaendelea kuishi maisha ya kichokola. Mimi niliyekubali watu kuniona wanavyoniona, na kama ndio hivyo mnavyoniona, sisemi nafurahia haya mambo wanayofanya watu. Lakini mimi pia huwa naenda kuangalia. Mfano kama mimi Pipitida namuangaliaga, naendaga kuangalia vitu ambavyo wife huwa havifanyi. Wewe endelea kuona watakuonaje, watakuchukuliaje, ndugu zako vipi, itakuwaje. Wenzio ndo wanazidi kutoboa hivi. Wewe unaendelea kuangalia, oh, mimi ndugu zangu watanionaje? Ndugu zako hata usipofanya vitu vya ovyo watakuona hivyo hivyo watakavyotaka kuona.